Hii ni operation Komboa Familia Yako, Operation Komboa Mahusiano Yako na Operation Komboa Mafanikio Yako ya kwenye mahusiano. Nataka nikwambie leo kwamba chochote kile kilichochukuliwa kwenye maisha yako lazima kirejeshwe. Ni ex aliondoka kwenye maisha yako na bado unampenda, lazima arudi. Ni mpenzi wako sasa haeleweki kwenye mahusiano yako, ni lazima aanze kueleweka. Nataka nikwambie kwamba unaweza kubadilisha hali ya mchezo kwenye mahusiano. Unaweza kubadilisha chochote kile kisichoeleweka kianze kueleweka. Nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana unalia, unateseka, unaumia, unahangaika kwa kitu ambacho kwa sasa hakionyeshi thamani kwenye maisha yako. Njia pekee ya kubadili mchezo, njia pekee ya kubadili kile kitu ambacho hakikuamini kianze kuamini ni kukiweka mbali, kukipuuza na kukiona kitu cha kawaida. Unapotafuta furaha kwa kitu, mtu au jambo ambalo halieleweki, maumivu lazima yaanze kubisha hodi kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie hivi kwamba chochote unachokihitaji, acha kukililia, kiweke mbali, kipuuze na kione cha kawaida. Usikiwaze, usikikumbuke wala usikililie. Unapolilia kitu, unatangaza rasmi kwamba umeshakipoteza. Usipokililia kitu, chenyewe kitakulilia na kitakujia. Jambo lolote ambalo limekuwa likikuumiza kwa muda mrefu, hilo hilo ndo jambo ambalo litakufanya ukose amani hapa duniani. Lakini jambo lolote utakalolipuuza na kuacha kulilia, hilo hilo jambo litakufuata, litakuandama na utaanza kuwa na furaha hapa duniani. Nataka nikwambie hivi, maisha yako lazima ubadili mfumo wa mtazamo wako. Unapobadili sauti yako, maneno yako, mtazamo wako, na kupa uhakika, chochote kile ambacho unahisi hakiwezekani kinaanza kuwezekana. Chochote kile unahisi kinaenda kuumiza kitaanza kufurahisha. Chochote kile unachohisi kinaenda kutesa kinaenda kukupa furaha. Ex anayekuumiza mpuuze, ataanza kukupa furaha. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nimewashauri watu wengi. Sasa ni mwaka wa 12 nafanya hichi kitu. Watu wengi wamerudisha ex zao, watu wengi wamerudisha mahusiano yao, watu wengi sasa hawateseki tena na mapenzi, bali mapenzi yanateseka. Watu sasa hivi hawateseki na ex zao, ex ndo wanateseka juu yao. Mapenzi ukiyalilia yanakuchekea, lakini ukiyachekea yanakulilia. Ex ukimlilia anakuchekea. Mtu chochote kinachokuchekea ina maana kinakudharau, kinakupuuza na kinakushangaa. Acha kujifanya mtu ambaye unalilia vitu visivyoeleweka. Ukiacha kuvililia vyenyewe vitakulilia. Ukiweza kuijua kanuni hii pekee, hakika hapa duniani utapata chochote unachokihitaji. Naitwa Kocha Johaness John. Watu wengi nimewashauri, watu wengi wamebadili maisha yao, watu wengi sasa wanaishi kwa furaha. Unapozidi kulia, unataka mwenyewe. Badili mtazamo wako leo na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star.